Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa kutafakari pamoja lina kichwa kinachosema wakati upi ni mzuri katika maisha yako. Wakati upi ni mzuri katika maisha yako. Ni somo zuri ambalo linakwenda kubadilisha fikra zetu ili kumpa Mungu nafasi katika maisha yetu afanye vitu vikubwa alivyokusudia katika maisha yetu. Ni mimi Mwalimu Peter nikukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Hautajuta kutumia muda wako kujifunza kipindi hichi. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kusema na maisha yako, kusema na maisha yangu. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia Nuru ya Maisha.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu.
Somo ambalo liko hewani linasema hivi: wakati upi mzuri katika maisha yako? Wapo ambao wanaona wakati mzuri katika maisha yao ni wakati wakiwa na amani, lakini wapo ambao wanapitia mateso, hawaoni kama ni wakati mzuri katika maisha yao, wanaona ni wakati mbaya. Wako ambao wako katika kilio au katika mateso na wanatarajia wakati mzuri katika maisha yao, lakini muda unasogea, lakini huo wakati mzuri hawauoni kwenye maisha yao. Lakini wako ambao wanaona wakati mzuri walikuwa nao wakati hawajaingia katika ndoa, lakini baada ya kuingia katika ndoa wanaona wakati sio mzuri katika maisha yao. Lakini wako ambao wanaona wakati mzuri ni walipokuwa watoto, lakini sasa hawaoni kama wana wakati mzuri katika maisha yao. Somo ambalo liko hewani ni wakati gani au wakati upi mzuri katika maisha yako. Unaposhindwa kujua wakati upi mzuri katika maisha yako, unakaribisha maisha ya kubahatisha au unakaribisha maisha yasiyo na uelekeo katika maisha yako. Inakufanya uwe mahali pagumu sana, kwa sababu hujui wakati upi mzuri kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 na mstari wa 11, Mhubiri 3:11, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: Mungu amefanya kila kitu kiwe kizuri kwa wakati wake. Pia ameiweka hiyo milele katika mioyo ya wanadamu, wala hawawezi kutambua kwa kina yale ambayo Mungu amefanya tangu mwanzo hadi mwisho. Kila muda ambao Mungu anakupa katika uso wa nchi ni wakati mzuri. Ni wakati mzuri. Uzuri wa kitu umefungwa na muda. Unapokosa kujua siri hii iliyopo katika muda, ni rahisi kuona kuna wakati mbaya na kuna wakati mzuri. Lakini kila wakati ambao Mungu amekupa katika maisha yako ni wakati mzuri.
Unapoelewa kwamba wakati ambao Mungu amenipa au muda ambao Mungu amenipa ni mzuri, ukaanza kuona ni mzuri, kuna kitu Mungu atakuwa anafanya kwenye maisha yako. Utaanza kutafsiri vitu kama vile Mungu anavyotaka utafsiri. Uone vitu kama vile Mungu anavyotaka uvione. Kwa sababu uzuri wa kitu umefungwa na muda. Uzuri wa maisha yako unategemea unavyotumia muda. Ukitumia muda vibaya, unaharibu maisha yako na uzao wako. Kila kitu unachokiona duniani kiko kwa muda, na thamani yake inategemea muda. Mtu akitaka kuharibu maisha yako wewe, atakachokifanya ni kukupotezea wewe muda. Akifanikiwa kukupotezea muda kwenye maisha yako, manake ameharibu maisha yako. Kuna mambo wewe ulitakiwa kuyafanya jana, lakini jana hukuyafanya kwa sababu ulikuwa unaona ni wakati mbaya. Sasa maana yake ni nini? Maana yake umepoteza muda. Na unapopoteza muda, maana yake unakaribisha kilio katika maisha yako. Vilio vingi ambavyo unaviona katika uso wa nchi, vingi vinasababishwa na tafsiri juu ya wakati upi mzuri na wakati upi mbaya. Ukishakuwa na tafsiri ya kwamba kuna wakati mbaya na kuna wakati mzuri, uwe na uhakika utakaribisha kilio katika maisha yako, kwa sababu muda ambao Mungu amekupa wewe ni kitu cha thamani sana, ni kitu kikubwa sana, na ni kizuri, huwezi kulinganisha na kitu chochote, kwa sababu thamani ya maisha yako imefungwa na muda. Na katika muda kuna mambo ambayo Mungu huwa anafanya ndani ya muda, na kuna mambo unatakiwa uyafanye katika muda ambao Mungu amekupa. Kwa hiyo ukishaona muda ni mbaya, yale mambo uliyotakiwa kuyafanya huwezi kuyafanya kwa sababu muda ni mbaya. Lakini ukiona muda ni mzuri, itakubadilisha sana. Kuna jambo ambalo Mungu ataendelea kukufundisha, kukuelekeza ili uvuke uwe katika sura ambayo Mungu amekusudia. Wakati mzuri wa maisha yako ni sasa. Na kumbuka, muda ni zawadi ambayo Mungu amekupa. Ukisoma Biblia kile kitabu cha Naumu ule mlango wa kwanza na mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hatainuka mara ya pili. Taifa la Israeli lilikuwa linapita mahali pagumu sana, na wana wa Israeli walianza kuona kwamba wakati waliokuwa nao ni wakati mgumu sana, na kwamba hawawezi kuvuka mahali pale ambapo Mungu amewakusudia kuvuka. Ndipose Mungu anasema nao ili wabadilishe wanavyoziona nyakati ambazo Mungu amewapa. Wasipobadilika, manake hawawezi kupata msaada wa Mungu wa kuwavusha kwenye maisha yao. Anauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Siku zote ukikumbuka kwamba muda uliopewa ni zawadi, na Mungu hawezi kukupa zawadi mbaya. Zawadi ambayo anakupa Mungu ni nzuri. Ukishaanza kuipokea kwa moyo wa shukurani kwamba umepewa nafasi nyingine ya kuishi, ujue kuna jambo jema ambalo Mungu anakuwazia.
Kwa hiyo kile kipindi cha kuona muda ni mzuri, unamtengenezea Mungu nafasi ya kubadilisha unavyowaza, ili Mungu akutumie katika mawazo ambayo atayaachia kwenye moyo wako, ili ufikie kile kiwango ambacho Mungu anataka kwenye maisha yako. Mimi sijui sasa hivi unapitia wapi, sijui. Iwe ni kwenye ndoa, unaona nyakati hizi ndoa yako unaisomaje? Iwe ni mwanafunzi, katika kipindi hichi unasomaje? Uwe ni mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, nyakati hizi wewe unazionaje? Lakini ukishaanza kuziona kwamba ni nyakati nzuri kwenye maisha yako, uwe na uhakika msaada wa Mungu utakuwa juu yako, ili uanze kufikiri tofauti na utapata matokeo tofauti, na wema wa Bwana na fadhili za Bwana zitakuwa pamoja na wewe kukusaidia. Mungu akubariki sana, ili kila wakati uone ni mzuri kwenye maisha yako. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Amen.